Shalom, shalom. Karibu Hallel TV. Leo napenda nikupe mchanganuo mfupi juu ya kipindi cha Kijana na Ujasiriamali. Kipindi hiki ni kwa ajili ya mafundisho ya vijana wasiokuwa na ajira. Pia wale wanaotamani kujiajiri kwa namna yoyote ile, lakini hawajui ni wapi pa kuanzia. Kwa sasa ongezeko la vijana wengi wasiokuwa na ajira limekuwa ni kubwa sana mtaani, kutokana na wengi wao wana elimu ya kutosha, lakini upatikanaji wa ajira umekuwa ni mdogo. Hivyo wamepoteza tumaini na kukata tamaa juu ya kile walichojifunza na kuona kwamba hakuna faida yoyote katika kile walichojifunza. Tukiangalia katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 24, nayo inasema, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Hapa maandiko yanatufundisha juu ya kuwa na bidii katika kazi tunazozifanya, juu ya kuwa na bidii katika mikono ambayo Mungu ametupa ili kuweza kutawala. Ukiwa na bidii katika kazi ya mikono yako, Bwana atakuinua na kuweka katika viwango vingine. Hivyo basi, wewe kijana ambaye hauna kazi wala hauna ajira, unalala mpaka saa 5 asubuhi, na kushauri kupitia andiko hili, jifunze na ujibidishe katika kazi ya mikono yako. Naamini kupitia hiyo Mungu atakuinua. Leo nimekuletea suluhisho la tatizo lako ndani ya Hallel TV. Wakufunzi waliobobea katika ujasiriamali watakufundisha namna ya kujikita katika ujasiriamali ili kuanza kazi au biashara kama ulivyo. Pia watakufundisha mbinu za kuanza biashara ili uweze kufanya biashara yenye faida pasipokuwa na shaka ya hasara. Pia watakuelimisha namna ya kumshirikisha Mungu katika kazi yako ili uweze kupata mafanikio ya kudumu na mengineyo. Usikose. Subscribe, like na kushare channel hii. Martha Adam, Hallel TV.